Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Wapi nduru ya kiongozi?
Keleni Okwanda, yani the international band, The Shoes mwenyewe ako DJ Weso.
Asante DJ. Thika eh? Thika. Ni nyinyi. Hapa ni Thika. Na ndio mnasema hivi. Ati ngapi? Ati term ni ngapi? Semeni vizuri, sijasikia. Ati two term. Ni vizuri watu wajue. Mimi niko na jambo moja peke yake ya kusema. Unajua kuna watu wanafanyia huyu deputy president wetu na sisi kesi. Ati wanatuuliza kwa nini nyinyi mnaenda kuinua bodaboda? Kwa nini mnasaidia mama mboga? Kwa nini mnasaidia vijana wale wako chini? Hao hawajasoma statistics wajue. Ukienda kwa statistics, Your Excellency, ya Fuliza, M-Shwari, Wakenya wengi wanaomba shilingi 500 mpaka 3,000 peke yake. Hao hawajui kwamba hii empowerment inatoa watu wengi kwa hiyo biashara ya kuomba na kukopa kopa, inawapatia sasa maisha ya kujisimamia. Ndio maana wakiona wewe unatuongoza na unatuambia kama vile tulivyofanya wakati wa campaign, tuzidi kusimama na mwananchi wa kawaida, wanatukasirikia. Mimi ningependa niwaulize hapa Thika, tuendelee na hii kazi ama tuache? Nimeuliza tuendelee nayo ama tuache? Nyinyi mnataka hii empowerment iendelee? Na wale wa fitina wa kuweka hii kazi fitina tutawafanyia nini? Wakwende wasikwende? Unajua hao wanafanyia kazi, wanapigia kelele deputy president. Wewe ukiwa kwa ofisi, pesa yako ulinunua mahoteli na bibi yako. Kindiki amechukua hiyo pesa analetea hustlers. Sasa unakasirikia nini? Si kila mtu anaamua vile anatumia pesa yake. Unajua kuna watu saa ile wako kwa meza wameona chakula wanakula na bibi yao na watoto. Sahani ikiondolewa wanalia na wanasema jamii inaumizwa. Ni ushenzi si ushenzi? Wakwende wasikwende? Hiyo tabia sisi hatutaki. Kwa hivyo Your Excellency, zunguka Kenya mzima. Hii serikali ilijengwa na hawa wananchi hao unaona hapa. Hawa kina bodaboda, mama mboga, wanabiashara wale wadogo ambao hizi ajenda ambao umeelezea ya bima ya afya, ya affordable housing, ya markets, maneno yote ile serikali inapanga. Na ukimaliza kazi hiyo, badala ya kwenda kufanya fitina juu ya magari kama wale, kuja hapa Thika, inua wanabiashara, Kenya isonge wapi? Unajua Your Excellency, hata kama ni wewe umekaa hapa Thika, kati ya hii team inaongozwa na William Ruto na Kindiki na ile ya wale wa kelele na fitina mingi, we utachagua ukae timu gani? Mtakaa hii ama ile? Gani itaunda serikali ile inakuja? Teams ni hii. Kwa hivyo Thika tutatembea pamoja mpaka mwisho, tuinue Kenya yetu. Basi Your Excellency, hata mimi nimeuza majani chai kule Kericho, nimeleta shilingi milioni 1 ya wananchi hawa.
Wapi nduru ya leader of majority jameni?
Na asante.
Basi tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa kwa heshima kubwa nimuite.